Tatizo la ukosefu wa maadili limeendelea kuwakabili asilimia kubwa ya wazazi, limetajwa kuanza kuathiri idadi kubwa ya watoto na wanafunzi katika maeneo mbalimbali nchini yakiwemo ya mikoa ya kanda kaskazini.
Shida kubwa sasa hivi tunayoiona, maadili yanaendelea kumomonyoka sana katika jamii. Kuna vitendo vingi ambavyo havipaswi kuonekana, vinaonekana katika jamii. Huko shuleni wataimarishwa, lakini mmomonyoko uko kule katika jamii ambako watoto wanatoka. Saidie kulea watoto wao katika maadili yanayopaswa kufanyika.
Mmomonyoko wa maadili umekuwa ni janga, tunaweza kusema ni janga la taifa. Tunawafundisha vijana katika shule zetu za msingi na sekondari jinsi ya kuishi nje na maadili ambayo sio sahihi. Kwa sisi walimu na pia hata kwa viongozi wengine wanaotuzunguka katika kata, swala hili la mmomonyoko wa maadili haliishi kwa wanafunzi tu, inaishia hata kwa watu wengine nje na wanafunzi.
Kwa jukumu kubwa hili tumeamua tukutane na walezi kwanza. Tukutane na walezi, tuelezane, tupeane mbinu ili wakienda kule basi iwe rahisi kwa serikali za maadili na kuendeleza maana kwa kuendeleza.